Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Hopeful kwamba uko poa, lakini pia zaidi ya yote unazidi kujienjoy. Hii hapa ndo ile moja kubwa ambayo inayozidi kuhappen ukanda huu hapa hivi kaskazini, lakini Star Africa, bila kusahau all over the world, tunazidi kama kutoa habari zetu hivi. Mwisho wa siku inabidi uweze kukipata kile ambacho kinachokustahili katika namna moja pia ama nyingine. My name is African Ruben, kwa nguvu na muda ni Kenny, Kenny the Conscious au the King of Social Media. Bana, yako mambo mengi sana ambayo yanayozidi kuhappen, lakini mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokeaga. Ukifikiria mara mbili mbili unaweza ukajiuliza ya kwamba kwa nini inakuwa hivi. Lakini pia zaidi ya yote, kama ma celebrity maisha yao hivi wakijaribugi tu kuweza kuyaeka katika public, kama yanakuaga maisha fulani hivi ambayo yanaongelewa sana na vyombo vingi vya habari, either wakawa labda wamezidisha chumvi fulani au kuweza kuongea sana. That's why kuna baadhi ya ma celebrity ambao hawahitajiki kabisa maisha yao ya kawaida, yani kuweza kuja kuyatangaza katika mitandao hivi ya kijamii na vitu vingine kama hivyo, ili tu kuweza kuepusha yale mambo ambayo yanaweza pia kuja kutokea baadaye. Kuna vitu ambavyo pia vilitokea takriban kama siku chache ambazo zimepita. Kama tunakumbuka Moze Iyobo, mwanadada yule mrembo ambaye yupo katika tasnia nzima ya Bongo Movie, ambaye pia vile vile alikuwa ana date na Moze Iyobo, ambaye Moze Iyobo ni dancer wa Diamond Platnumz. Kama mambo hivi yalianza kwenda kwenda pale tu ambapo walipoanza mahusiano, kila mmoja aliweza kuongea la kwake katika njia ambayo ya kuona kwamba hawezi kuwa pamoja, haiwezi kuwa hivi, haiwezi kuwa vile, au sio? Lakini thanks God ya kwamba wakaweza kubarikiwa na kuweza kupata paka mtoto, kuishi kama mke na mume na kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Kuki. Kuki kama anakuja kuja hivi katika ramani kwa sababu ni kasichana fulani kana miaka 4 kwenda 5. So kama unazidi sana kuenjoy hivi, lakini baada ya hapo tukaona kama kuna mambo yalikuwa hayaendi sawa. Watu wanaishi nyumba moja, lakini kama ile ndoa hivi ilikuwa imevunjika. Watu kama wakazidi kujiuliza hivi kwamba imekuwaje, kwa nini mpaka imeweza kuwa hivi? Wanakwambia kwamba lisemwalo lipo kama alipo laja. Tukimuuliza Moze, Moze kama anasema everything is okay, lakini tukija kumuuliza AUNTY Ezekiel, AUNTY Ezekiel naye anasema ya kwamba wako vizuri, lakini katika reality life tunaona ya kwamba kabisa kuna misunderstanding, hawapo kawaida, hawapo vizuri kama jinsi tu ambavyo wanavyojaribu kuweza kutuambia. Ikaendaenda tukaona kama AUNTY Ezekiel anaanza kumposti posti mwanaume fulani hivi, tena anamposti picha kama kwa nyuma hivi. So watu wakajiuliza kwamba huyu ndo mwanaume mpya wa AUNTY Ezekiel, na mitandao kama ikawa busy sana hivi, lakini wakaona kwamba isiwe kesi, ile ndoa kama ikaweza kuvunjika hivi, alafu maisha mengine pia yakaendelea. So ndo kama yaweza kuwa hivyo, lakini pia mwisho siku sasa tunazidi kujionea kwamba kama hali ya sintofahamu imezidi pia kutanda. Unajua, as I told you before, ni kwamba kule mjini Instagram kuna maisha yake fulani ambayo watu kama wanakuwa wanaishi kule, au sio? Watu fulani hivi ambao wanapenda kuchukulia vitu very serious, na kama kitu kikiweza kuhappen kama inakuwa inaongeleka sana hivi, mwisho wa siku kama inaweza ikaongelewa kiasi kwamba mpaka mtu kama akapoteza appetite. Watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini AUNTY Ezekiel amekuwa aongei habari za mzazi mwenzake ambaye ni Moze Iyobo, lakini vile vile kwa nini pia AUNTY Ezekiel anapenda kudate na vijana wadogo wadogo? Kwa sababu tu ya sasa hivi yupo na huyo kijana ambaye ni Mzanzibari fulani hivi, handsome boy, ambaye anampost tena katika mitandao mingi ya kijamii na vile vile ndo mpenzi wake kwa sasa. Hiyo iko official kabisa. So bwana, kitu ambacho kimenifanya mpaka kama nikapata hali fulani hivi ya sintofahamu ni ule ujumbe ambao aloweza kutuma AUNTY Ezekiel katika mitandao ya kijamii pale mjini Instagram na kuweza kuongea mambo mengi sana. Binafsi kama niliuangalia hivi, alafu mwisho siku nikashindwa kujua nianzie wapi, au sio? Lakini nitakwenda quote kile ambacho amechaweza kukiandika katika mtandao ule wa kijamii mwisho wa siku, na wewe pia vile vile uweze kujua ni kitu gani ambacho Alikuwa anamaanisha, first of all, alianza kwanza kuwasalimia raia ambao wapo na wanamfollow vile vile, na kusema sio ya kwamba natamani sana muweze kujua mambo mengi kwamba na maisha yangu, na vile vile siwezi kuishi maisha yale ambayo nyie mnahitaji mimi niweze kuishi. Yako mambo mengi sana ambayo mmekuwa mkiniandama na kuniambia kwamba niishi hivi na nisiishi vile. Tambueni ya kwamba mimi ni mwanamke na vile vile pia nina maisha ya kwangu. Siwezi kuishi jinsi ambavyo nyie mnavyotaka. Haya sasa, mmesema nimekwenda kuolewa na huyu shoga. Nyie mlitaka niolewe na nani? Au ni shoga amesha kulala na baba yenu? Ndo kitu ambacho kaendelea kusema ya kwamba msiniforce nizidi kuvumilia kuishi katika ndoa ambayo nakuja kufia humo ndani. Mengine mniachie, hata mimi pia vile vile ninayo maamuzi yangu. Hata huyo ambaye mnampigia kelele nilivyoanza naye mlipiga kelele hivyo hivyo, lakini mimi ndo niliwafanya mpaka mkaja kuridhika. Nyie mnamuona ni shoga, lakini mimi namuona ni handsome boy wangu. Ifikia wakati muweze kuniacha basi na mimi vile vile niweze kudeal na maisha ya kwangu. Ndo kitu ambacho pia AUNTY Ezekiel alichoweza kukiandika. Historia haiwezi kubadilika. Yule atabakia kuwa mzazi mwenzangu na Kuki atabakia kuwa ni mwanetu, lakini mambo mengine inabidi niweze kuitafuta faraja mimi kama mimi. Ndo kitu ambacho pia alichoweza kukiandika. Tunaona kwamba AUNTY Ezekiel kama aliweza kusema hivi waraka fulani hivi ambao ulikuwa ni mrefu kidogo, lakini nimejaribu tu kuchukua baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukavielewa kwa wakati huu, kwa sababu mwisho wa siku alisema ya kwamba yule mwanaume ambaye nyie mnamuita ni shoga amesha kulala na baba yenu, na nyie kama mkimuona yeye ni shoga, yeye anamuona ni handsome boy wake. Mapenzi ni kikohozi siku zote bana, huwezi kuyatema popote. Lakini vile vile pia akaongezea kwa kusema ya kwamba yeye ndo anampenda yule mwanaume, nyie mnampangia mwanaume wa kuweza kuishi naye, au mnataka aweze kuishi mwenyewe, mnataka apige puchu, akiwa anamaanisha ya kwamba mnataka aweze kufanya masturbation, yani kile kitendo cha kuweza kujiridhisha kimapenzi wewe mwenyewe. Bwana AUNTY Ezekiel kama alitema sana moto, yani nikiwa nimetumia rejista hiyo hapo kwa sababu aliweza kuongea vitu ambavyo kiukweli vilivyokuwa yani vimemgusa sana, yani kuhusiana na yale maisha ambayo watu wanampangia kule mjini Instagram, na akaweza kutoa ujumbe huu hapo mzito kabisa, au sio? Lakini sasa Elizabeth Michael akaja kudrop kwenye hicho ambacho amekisema AUNTY Ezekiel, au sio? Na vile vile Elizabeth Michael akamwambia kwamba nimesoma kwa bidii nikajua mbele kuna exclusive. Umeona eh? Alafu pale chini akacheka ha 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 walai. So Idris Sultan naye akaja kucomment pale chini kusema ya kwamba Mama Biskuti, nilikuwa nimelala walai, kwani kuna nini? Nini ambacho kinaendelea? Natamani uendelee na hichi kitabu kinaendelea, akawa ameuliza hivyo. Lakini AUNTY Ezekiel akamjibu hichi kitabu ni kipya. Umeona bana eh? So Shamsa Ford naye akaja kudondoka pale katika comment section na kusema ya kwamba nikufuate au unarudi, nimechoka kukusubiri. Martin Kadinda yule mbunifu wa mavazi naye akadrop pale katika comment na vile vile akasema usicheze na watu wa Insta, wanaweza hata kukwambia jina lako ni jina la jirani yako, ili mradi tu kuweza kuvuruga akili yako. Mchungaji Mashimo naye akasema samehe mara 770. Umeona eh? Bariki wanaokudhihaki. Ndio kitu ambacho Wolper, Jacqueline Wolper naye akacomment pale chini, sema picha kali. Ndio iko hivyo bana. Lakini mrembo Wema Sepetu akaanza naye comment ya kusema kwamba mambo ni mengi. Johari naye vile vile akaweza kudrop comment yake na kusema kwamba wanakutafuta mirembe cheche. Umeona bana eh? Umetelekeza ndugu yangu. Ndio kitu ambacho bwana tunaona kwamba mastaa wenzake kama design kama waliweza kudrop comment nyingi sana, Na vile vile pia Soudy Brown, Sudi Breezy naye aliweza kudrop comment yake na kusema ya kwamba akasema ya kwamba Nduli Idi Amini na kuona bana unazidi kupambana na nini na vitu vingine kama hivyo. Yaani mastaa kama walikuwa ni wengi sana ambao pia walioweza kudrop comment zao kuhusiana na hicho ambacho pia kimeweza kutokea. So ni kitu fulani hivi ambacho kiukweli kimechukua tension kubwa sana. Lakini pia baada ya mambo mengi sana kuweza kutokea na nini na nini, kuna baadhi tena ya vitu vikazidi ku happen. So tunajionea kabisa ya kwamba kama hali katika upande wa hapa hivi haiko shwari. Akaja tena akachukua picha ya huyo mpenzi wake mpya sasa akaweza kuipost kunako mtandao Instagram, au sio? Na vile vile design kama akaweza kuandika tena kitu ambacho tena kiko ndani ya moyo wake kuhusiana na huyo jamaa ambaye yuko naye this time around. You have history, I have mine, ila kikubwa ni tuko pamoja. Sasa asante kwa kunipenda, asante kwa kunifungua macho, lakini zaidi asante kwa kunifanya nione thamani yangu katika namna ya kipekee. Kuna muda nilipoteza kabisa, ila umekuja kunionyesha njia. Sikujua kama ningeweza kupenda tena katika namna hii. Haikuwa rahisi, lakini in worth. Umeona eh? Endelea kunishika mkono baby, na kupenda sana. Wewe ni mwanaume sahihi kwangu. Kaweza kumtag Alfo. Jamaa anaitwaga Alfo bana. Ukiingia pale mjini Instagram mcheki Alfo hivi, jamaa fulani mweupe hivi, handsome boy ambaye anapigwa madongo kibao, utakutana naye. Lakini vile vile pia design kama AUNTY Ezekiel anamposti sana katika page za kwake za Instagram. So baada ya hicho hapo hivi DJ Choka naye mzee akaja akadondoka pale ili kuweza kudrop comment ya kwake. Umeona eh? Maskini mie sijui nitakuja kuandikiwa haya maneno nikiwa mkubwa au nijiandae tu, nijiandikie tu mwenyewe alafu nijipostie. AUNTY Ezekiel akaweza kumtag DJ Choka alafu akamwambia nitakuandikia Choka wangu mimi, au sio? Romy Johnson naye pale chini bana, naye akaona ya kwamba isiwe kesi wala isiwe den, akasema ya kwamba hapo mwanzo hajaanza wewe lakini si ndoa. Umeona? Hapo mwanzo hajaanza wewe lakini si ndio? Iko hivyo sana. Lakini pia vile vile bana, Mona Lisa naye, Mona Lisa yule ambaye pia yuko katika Bongo Movie aliweza kuandika kwamba Mzaramo mahabani AUNTY Ezekiel, wale ambao hatujazama mahabani kama AUNTY Ezekiel tujuane tafadhali. Lakini mwisho wa siku sasa AUNTY Ezekiel akamjibu akamwambia nisamee Mzaramo wangu sio mimi. Wolper naye akaja akadrop pale chini akamwambia ni wewe huyo AUNTY Ezekiel, ni wewe huyo sasa, au sio? Lakini vile vile bana Zamaradi Mketema yeye aliweza kuandika tu pale akasema asante. AUNTY Ezekiel akasema kwamba nilijua tu, hebu njoo kule tafadhali. Unaona bana, wanapajua wenyewe. Na kusomea zile comment ambazo ma celebrity ambazo aliweza pia kuzituma kuhusiana na issue ambayo imetokea pia. Huyu hapa akasema ya kwamba kwako Mwalimu Kashasha, kati ya Idi Amini Nduli, akaweza kutagi info Alfo, akaweza kumtagi huyo Alfo. Sasa unaliongeleaje hili? Ndio kitu ambacho pia bwana wanakuambia kwamba mambo ni mengi alafu muda mchache. Kwa hicho ambacho nimekileta mbele yako this time around, utakuwa tayari ushaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea huko mjini Instagram. Mimi kama kawa bana na kusogezeaga tu zile zote habari, alafu mwisho wa siku wewe kazi yako ni kucheza nazo tu, kudrop nazo kisilencer kuweza kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea. Ukiona umeguswa zaidi, wewe drop comment yako hapo chini, alafu wewe tuambie lolote. Vile vile usisahau kulike. But kubwa zaidi inakubidi uweze kusubscribe. Chini ya video kwako hiyo batani nyekundu iliyoandikwa subscribe unaitendea haki, ibofye mara moja.